Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa, zidna rushda ya rabbil alamin. Waj'alna mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Shams. Kama tunavyosema siku zote kwamba sura ambayo yenye kuanza kwa viapo, basi bila shaka Allah hahitaji kuapa, lakini madha akatumia kwenye kiapo, walladhi yuqsim huwa alazim, adhim Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na viapo vyake vinakuwa adhim, lazima vinahitajia mazingatio makubwa, sio kupita tu, kwa sababu mtu anaipita akasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, washamsi wadhuhaha, na hapo kwa jua na mwangaza wake, walqamari idha talaha, na kwa mwezi unapolifuatia, wanahari idha jallaha, na kwa mchana mchana unapo nini, unapolidhihirisha, idha jallaha. Alafu anasema nini? Walaili idha yaghshaha, na anaapa kwa usiku unapolifunika, wasamai wama banaha, na kwa mbingu na ukalijenga. Hizi tafsiri unapata kujua mbio mbio maana hizi aya, lakini hasa hizi aya zinataka taamul wa tafakkur. Mungu ametupa akili ya kuweza kuzingatia na kutafakari. Lazima ni vitu muhimu sana, viko katika maisha yetu wakati wote, tokea mtu unapata fahamu mpaka unatoka roho, na wewe unalitegemea jua, unaliona mbele yako. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwa kiapo, washamsi, na hapa kwa jua, wadhuhaha, na mwangaza wake, washamsi wadhuhaha. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anashushua aya hizi na anazisoma, tukumbuke kwamba aya hizi zimeshuka miaka 1460 karibu nyuma huko, katika pahala anaposoma, pahala watu wasiojua kuandika na kusoma ila kidogo sana, katika jangwa, far from civilization, wako mbali na ustaarabu na utamaduni wakati huo. Anakuja mtu anaeleza maneno ambayo ni kuchallenge science mpaka karne ya 15, ya karne ya ngapi, ya 20 sasa, baada ya kupita karne ya 15 tokea kushuka aya hizi. Ni challenge kubwa. Naam, wewe ukikaa ukikumbuka, ukatazama, ukatafakari kwamba huyu mtu aliyekuja na maneno haya ingelikuwa kweli ni maneno yake, sio maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anazungumza lugha ya kisasa kwa wakati ule karne 15 nyuma, lugha yake ina challenge maneno ya sasa alipofikia maulama. Leo utapokaa ukasikia habari ya mwezi na jua na sayari na nyota na kila kitu, umbali wake kwa million light years na umbali wake na shepu yake na solar system yetu, sayari zetu zunguka jua letu, na hayo tunapozungumza kwa kweli ni kitu cha desturi, kwa sababu elimu ishafikia pale. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na chochote yenye kuweza kueleza yote haya, na yeye ana tahadda, ana challenge maalumati aliyokuwa nayo sasa. Na ukitizama kwa ufupi tu kwamba neno lilokuja kama hii aya ya tatu, wanahari idha jallaha, kwa ufupi tunasema na mchana, wanahari, anaapa kwa mchana, idha jallaha, unapodhihirisha, tutaeleza. Lakini sasa aya kama hii ni nzito sana, inaeleza ukweli wa mambo, hasa hata tafsiri za zamani zilikuwa hazijaelezea kama ilivyo hasa makusudio. Tutakuja tuelezea, lakini tusiwe kwamba tunapoelezea hizi aya za ayati al-kaun, Ashya mahsusa, vitu ambavyo unavihisi, unaviona, unavistadi, unaweza. Kwa hivyo maneno haya yanapokuja yakaelezea washamsi, kiapo cha mwanzo, na hapa kwa jua, wadhuhaha, na mwangaza wake. Tunasema sisi ashamsi wa dhuhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake. Taib, wadhuhaha, na mwangaza wake na joto lake, bihararatiha wa dhawiha wa jadhibiyatiha, na gravity yake, upawa yake, smaku unazuia vitu vyote hivi. Washamsi wa dhuhaha, anaapa kwa jua na mwangaza wake. Tafsiri za zamani hawajaweza kuelezea haya kwa mapema, kwa sababu tukitizama sisi leo jua hili liangaze ndo masdari ya haya, msingi wa nini, wa maisha, maisha yetu na penye uhai vyote. Hakuna jua hakuna uhai. Likisita kutupa mwangaza wake na joto lake kwa muda mfupi tu, basi hakutokuwa na maisha. Ikiwa jua hili nguvu zake zimepungua, gravitational force yake, basi itaachana na sayari zote na kila kitu. Tutakuwa sisi tunatangatanga, tunakuwa kama junk in the space, yani space junk, tunaelea, haliendi popote, halina pale linapokwenda, bali hakutokuwa na maisha, hakutokuwa na maisha kabisa. Na kwamba sasa wamediriki kwa kuelezea washamsi wadhuhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake, walqamari idha talaha, na mwezi unapolifuatia, wannahari idha jallaha, na mchana unapolidhihirisha. Ha ha ha, zote ha hizi ni dhamair, dhamir ya nini? La jua. Washamsi, na kiapo kwa wau, wau ni kiapo, na neno ismi inachukua nini? Kasra. Washamsi waladiyati walnaziati walmursalati, lazima utie nini? Wallaili wanahari, utie kasra baada wau. Hii ni wau lilqasam lilhalf, kuapa. Kwa hivyo kiapo washamsi, na hapa kwa jua. Mwenyezi Mungu anaposema na hapa kwa jua na nini, wadhuhaha. Sasa hii ha na mwangaza wa jua lenye ha, harfu ha yaudu ila nini? Ila shams. Kadhalika walqamari, na mwezi, idha talaha, unapolifuatia. Talaha yatlu, kuna maana mbili. Talaha tilawa, kusoma Qurani, yatlu alqurani. Wa talaha yali, yali yenye kufuatia, alladhi yalihi walladhi yalihi, wale yenye kufuatia nyuma yake talaha. Kwa hivyo walqamari inafuatia mujarrad manini, tughribu shams, jua likizama tu mwezi inaanza kazi yake. Ufikiri jua tena, nafikiria mwezi ikizama tu na mwezi uko wapi? Mwezi ndo kwanza uko upande huu, upande wa magharibi uko ndo kwanza mwezi 14 na 15 13, full moonlit night, full moon, unapata kuona mwangaza. Unapokuwa ndo kwanza tarehe 1 na 2 kwanza magharibi likizama jua tu, mwezi uko wapi? Leo mwezi wa siku ya pili, leo siku ya pili hapa, leo ya tatu, leo nini tarehe, mwezi mwandama jana unaonesha saa mwembamba zaidi na nasi. Kwa hivyo hapa unaanza nini kuzungumzia habari ya qamar. Lakini sasa tukija katika masala ya jua hili na miale yake ya jua, ashiati shams, sun rays. Samani leo tutatia Kiingereza kidogo kwa baadhi ya watu ambao walikuwa nje huko wanazipokea hizi darsa, wanahitajia kuchallenge against na watu wasiokuwa Waislamu Kwa hivyo tunawapa nao manufaa baadhi ya explanation, maelezo haya, ili nini wajue kwamba Qur'ani haijaacha kitu. Ashiatu shams, miale ya jua, sun rays, wingi wa miale yake haionekani, ghair mar'iya, invisible rays chungu zima zaidi kuliko zenye kuonekana. Zisionekana zinakwenda katika disti gani? Kuna sine waves, kuna ultraviolet waves, baada nini yani rangi saba, ndio rays saba hizi baina ya nyekundu mpaka nini violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Hizi rangi saba katika spectrum of light ni spectrum ndogo tu katika mwangaza mkubwa unaotoa mwangaza, energy kubwa inatoka na rays kubwa inatoka kwenye jua, basi zinazoonekana ni only very alhizma almar'iya, the visible spectrum ni ndogo sana, inakwenda baina red na nini violet, baina red na nini na violet. Na hizi rangi hizi saba hizi ambazo mara nyingi katika physics unaposoma light, unapoanza unaambiwa kwamba spectrum of light katika prism ukiweka zinatoa rangi saba, au rainbow tunaona qaus quzah wanaita. Unaona siku za mvua na jua jua kidogo, mbona leo kuna rainbow leo kule, na rangi zake unaziona. Hizi rangi saba inaanza kwa red na violet. Violet, nje ya violet basi hatuoni, ghair mar'ia, invisible. Ultraviolet, chini ya red infrared. Ndio unaona hizi infrared zinatumika katika hizi nini, katika ndege fighters hizi zinapokwenda huwa zinapiga mabomu yake usiku, mara nyingi sana wanatumia infrared light ili kuweza kuona nini spot zao za kutaka nini, za kutaka kupiga mabomu. Kwa hivyo infrared zinatumika usiku. Na ukitazama rangi nyingi, rays nyingi, kuna gamma rays, kuna sine waves, kuna radio waves, ultraviolet, kuna infrared rays. Hizi zote hizi rays ambazo hazionekani. Kwa hivyo aghlabu taqa shamsia ya nyingi zaidi ghair mar'ia, invisible. Lakini sasa tukitizama hii juzu basit inaokuja sehemu ndogo ya rays ambazo zenye kuonekana. Unajua tulikuwa tunafanya katika experiment ya physics, tunataka kujua kwamba hii light yetu spectrum of light ziko rangi saba ndani yake. Unachukua karatasi ya duara unapiga rangi saba zote from red mpaka violet, violet, indigo, blue, green, yellow, orange. Alafu kisha rangi ile unaiweka kama feni, unaizungusha kwa nguvu, basi kwa nguvu inageuka nyeupe yote, nyeupe kabisa. Kila ikipungua spidi rangi moja moja inaweza kuonekana, ikisita rangi saba zako unaziona. Kwa hivyo spectrum light is made up of seven nini? Seven colors. Sasa hizi rangi saba ambayo ni kidogo katika miale ya jua inayotoka yote, hata hivyo basi zingekuwa ni scorching light ya kutosha kuunguza kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika miale hii njia chungu zima za kutuhifadhi sisi ili nini tusiteketee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhifadhi sisi tusiteketee, na katika njia ambazo namna gani Mwenyezi Mungu ametuepusha na miangaza yake na ukali na joto hili. Kwanza ametokea atmosphere hii hewa iliyokuwa juu yetu sisi ambayo ndani yake kuna ozone. Ozone inafanya kazi kubwa, ozone layer ya kutukinga na nini, na ultraviolet light. Kwa hivyo ina act as a protecting filter, ina filter light, inatupa light ambayo tunahitajia tu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pia katika radiation, sun radiation hii kuna nyingine inakuwa reflected back to space, inarejeshwa tena, ina reflect back by the clouds. Mawingu yanasaidia katika kurejesha sehemu ya mwangaza pia kurudi juu. Isitoshe, atmosphere pia ina transport excess heat from the equator, inatoka equator Ina transport inapeleka to the poles, North Pole na South Pole, inapunguza ukali wake katika maeneo ambayo inapopiga jua. Kadhalika Subhanahu wa Ta'ala amejalia njia chungu zima za kuweza nyingine ambayo tu sisi hatuzijui ya kutupunguzia miale ya jua isije ikatunguza. Naam, ile kwamba unasema heat balance, kuna kitu kinaitwa heat balance, ni ambayo nini? Ni kwamba unapokuja mchana jua kali, mwangaza mwingi, kwa hivyo heat inaacha energy nyingi juu ya ardhi. Inakuja usiku ina reduce temperature, inakuja tena mchana inazidi na kureduce mpaka ina balance, ili nini binadamu aweze kuishi katika ardhi hii kwa salama. Na ndio kwa maana unapokuja katika sura Qasas ukisoma aya 70 au kwa 71 sema ngapi? Qul araitum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyamah, mnaonaje nyinyi kwa kiakili, kwa kielimu eh? Qul araitum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyamah, mfululizo mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allah, nani Allah ghairu Allah? La ilaha illa Allah. Man ilahun ghairu Allah yatikum bidhiya, nani ghairi Allah atakuleteni mwangaza? Na ilipokuwa katumia laili mwanzo, afala tasmaun, hamuoni usiku, kwa hivyo afala tasmaun. Qul araaitum in jaala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, mfululizo sarmadan ila yaum al-qiyama, man ilahun ghairu Allah yatikum bilail, la ilaha illa Allah. Man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin taskununa fihi, mpate sukuni na utulivu. Afala tubsirun, an-nahar dhiya, kwa hivyo mnaona kwa dhiya eh? Wa min rahmati amekujalieni laila wa nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi. Subhanallah. Hii inatuambia kwa kijuujuu tu bila kuingia katika kielimu, lakini kuingia katika kielimu, bila jua hakuna maisha. Jua likiwa kali mfululizo hakuna maisha, kila kitu kitateketea. Bila gravitational force ya jua hakutoka, kitatoka kabisa nje ya eneo lake. Kwa hivyo kutakuwa nini? Hakuna nini? Hakuna kuishi. Na hivi wanasema kwamba hivi jua hivi kila kipita kwa mwaka ina drift away the sun from nini? From the earth na from other parts. Kwa hivyo jua linakaa linakwenda mbali mbali kwa kila mwaka 2.36 inch au kwa ufupi 6 cm ina drift away, na hii ina maana ina weaken, inakuwa weak, dhaifu nini, gravitational force. Kwa hivyo utizama, inapunguza nguvu za jua, inakuwa force yake ya kuzuia sayari zote, kwa sababu hizi sayari zote tisa tunajua sisi ngapi? Saba au tisa, sio, zinakuwa zinazuiliwa na gravitational force ya jua. Sasa hapa ikiwa inatokezea hivyo, maanake nini? Maanake itafika siku jua khalasa itakuwa na nguvu ya kuweza kuzuia, sumaku yake imekuwa mbali zaidi, hata inakuwa sasa ndo hapo ndo inakuja tena mlipuko mkubwa tena, idha zulzilat ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat ila akhiri, na kiama kisha simama. Kwa hivyo tukizama asili ya universe yote, ulimwengu wote ni dark, kiza kabisa. Kiza kunapata sisi kwa ajili ya usiku kuja kuondoka kwa upande wa pili, ardhi inapozunguka rotation upande wa pili wa jua na usiku, na pia kwamba by nature Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu ni nini? Ni kiza kabisa. The whole universe is dark. Na universe ni sehemu ndogo tu yetu ile ambayo tunaweza kuiona katika hii samai dunia. Ndio sisi tunaita nini, we call it universe, lakini hasa sasa usiku na mchana, washamsi waduhaha walqamari idha talaha wanahari idha jallaha walleili idha yaghshaha, kila kimoja kina maana yake kubwa sana, kwamba sisi atmosphere iliyokuwa juu yetu sisi ndio inatukinga, ndio inatupa mwangaza, kwa sababu watu wanaopanda katika vyombo vya nini vya spacecraft, ma astronauts wakienda juu huu wanasema nini? Mwangaza mbona umetupotea na mchana huu. Wakitoka nje ya atmosphere tu kilomita 100 fiki tayari wanasema tuko katika kiza. Sikiza Mwenyezi Mungu anasema nini katika surati Nahl, walau fatahna Lau tungeliwafungulia alaihim baban, mlango, minasamai, mbinguni, tungeliwafungulia mlango mbinguni, wakaenda wakapanda makuku zao na ndege zao, minasamaa fadhallu fihi yarujun, ikawa wanapaa tu, si yasaduna, yarujun, aluruji saba kuliko suud mbio mbio, uruji na lazima haendi direct. Unakiruka makuku unaziona zinakwenda kwa upande hivi, zinafuata njia zake, uruji miraj uruji. Fadhallu fihi yarujun. Hii kauli yarujun peke yake hasemi ila Mola mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Hawa wamefikia kwa tabu ilmu, lazima kuna njia, haziruki tu ovyo katika station za space station hizi wanapotaka kurusha ndege nini spacecraft hizi, lazima kuna njia maalum wapite, milango bab. Mwenyezi Mungu atumia baba, sio wafutihat samaa fakanat abwaba. Kwa hivyo walau fatahna alaihim baba min as-samaa, wallahi hakuna kauli moja katika Qur'ani zenye kuelezea mambo ya kisayansi ikawa leo wasiokuwa waumini wakatoa kosa hichi kipande, hal laha min futur, kuna makosa ndani yake, kuna hizo, hakuna. They will never get it, kwa sababu alladhi yaqulu wallah alladhi khalaqa, alivyoumba vitu hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua anachokisema mwenyewe, kwa sababu ala ya'lamu man khalaq, asijue naye ndo aliumba. Kwa hivyo anajua kila kitu. Walau fatahna alaihim baban, mlango mmoja tu akapita, abwab zote la abwab, wasiko kupaishwa watu kwenda kwenye hisabu, kwenda kwa abwab. Futihat samaa fakanat abwaba, ama hawa tafute njia hiyo moja tu hiyo hao. Fadhallu fihi yarujun laqalu, lau wangelifunguliwa watasema nini? Innama sukirat absaruna, anasema tumenini, tumeleweshwa. Sukirat, sisi neno hii sakir bab, unasema funga mlango, lakini sukirat, akili yako imefungwa, bimaana kwamba kama mtu aliolewa hawezi kutumia akili yake kufanya sukirat. Kwa hiyo wanatafsiri sukirat absaruna kwamba nini, macho yetu yamelevwa, yameleweshwa, hata tuwezi kuona uzuri. Laqalu, watasema innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun, tumerogwa sisi kaumu tumerogwa. Utapaishwa sasa tumerogwa. Anasema Dr. Zaghlul Najjar, anasema this is exactly the first astronaut walopaa juu, walopopanda wakawa anasema nini, baada ya kusha kupita atmospheric nini eneo lile, wakaingia moja katika outer space. Anasema ule mwangaza hatuone kitu, tunaona ardhi hii kama tunavyoona mwezi, tunajua spot duara basi kama nini. Anasema nini? Anatangaza katika spacecraft, anasema I lost my eyesight as if something magic has come over me. Ana comment haya maneno anasema nayo wa astronaut walikuwa ndani ya nini, ndani ya spacecraft katika makuka. Anasema I lost my nini, my eyesight katika rocket, nimeshapoteza eyesight yangu, sioni kitu, as if something nini, something magic has come over me. Haya maneno anasema wao. Kwa hivyo nini hapa? Hii dalili ya kuonesha kwamba ukitoka nje Mwenyezi Mungu khalas, kuna kiza tu, na kwa hivyo the whole universe is dark, darkness and darkness tu. Hii usiku tunapata sisi, na Mwenyezi Mungu kajalia ili mchana na usiku kwa sababu chungu zima. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari ayat, ayat kwa ajili wewe uweze kuishi kwa salama na amani. Ungeliwacha sarmadan hii au hii, hamna maisha tena. Kwa hivyo ni ayati hizi. Kwa hivyo tunaposema kwamba unapozungumza ukatafuta maana hasa wa shamsi wa duhaha. Dhuha kwanza maana nini? Dhuha ni mwangaza, mwangaza wa jua. Duhaha wanasema mwangaza wa jua. Zamani watoto wakisomesha siku za Kiarabu kule, ashraqat shamsu dhuha fi samaa, fi samaa, wanaimba na kule ashraqat shamsu dhuha fi samaa. Adhuha ni wakati wa nini? Kwanza kupanda jua kwa mwangaza mkali mpaka karibu na nini, dhahira, mpaka karibu na nini, zawali, anasema ni time za dhuha. Wengine wakasema mwangaza wote mchana wote mpaka usiku, lakini hata hizi vipindi vya time, sisi tunasali salati dhuha baada ya saa 3, sio na kabla saa 5, 5:30, na kwa mtu ushamaliza time za kusali dhuha. Dhuha hal bimaanake wanahari idha jallaha, Inaita kwamba huu mwangaza wa jua ndo sababu kwa sisi tutaona hali hiyo, ndo sababu. Taban kwa maelezo ya kisasa ni tofauti kabisa. Kwanza tujue kwamba hili jua hili hatujataja mwanzo, lakini kwa kwamba hili jua hili katika outside juu juu tu basi temperature yake inafika 10,000 Fahrenheit au kwa Celsius degrees 5600 Celsius. As you go deeper inside the sun, ndani ya jua ukifika ndani basi temperature inafika mpaka 15 million degrees absolute degree. Na kwa Fahrenheit 27 million. Sasa hebu niambie, joto hilo lote au hilo 10,000 Fahrenheit ufike wewe, kuna maisha gani? Kila kitu kitateketea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amepanga katika kila kitu cha nini kunini kufika mwangaza kwa wewe isikusababishie madhara yoyote. Na jua kwamba umbali wa jua liko wapi? Umbali uko 150 milioni kilomita. Natizama jua linavyofika kwetu, ama mwezi kwa hapo karibu sasa kilomita 400,000 tu, lakini jua milioni 150 kilometers au kwa maili 93 million miles, umbali wote unatazama mwangaza unaofika. Hii kudra ilahia, unaposema washamsi wa duhaha, kiapo cha jua. Tizama namna gani alivyoumba Mwenyezi Mungu jua na mwangaza wake. Leo usiku hapa tunatafuta taa za kuwasha, umeme umekatwa, kibatari kimekwisha mafuta, taa ya chaji imekwisha nguvu. Haya, chukua nguvu zote za umeme na taa, utaona ni bado kisa. Hebu niambie, jua kwamba usiku mwangaza kila aina taa za volt kubwa kabisa zimetiwa, lakini bado kuna kiza. Hebu niambie, mwangaza huu unaupimaje na jua tulikishachomoza? Una faida tena? Atakuwa mwendazimu mtu akaacha iendelea kuwaka, ina faida gani? Zinazima nguvu zote za taa zote zinakuwa zinawashwa na binadamu. Allahu nuru samawati wal ardh, Allahu nuru samawati wal ardh, nuru zote zizimeni. Kwa hivyo hii dalili moja kama anavyosema Sheikh Sharawi, unapoona Allahu nuru samawati wal ardh, anwar za watu mbalimbali, kila mmoja kwa mujibu wa pawa yake alikuwa nayo ya kuweza kuwasha taa yake. Mwenye mtu kutia taa namba 7, namba 10 na wengine wakatia namba 150 na 300, na nguvu zake zote hizi binadamu wote hao, jua likichomoza tu wote wanazima taa zao. Kwa hivyo wanasema ideology zote hizi za socialist, za communist zote taa, lakini hazina nguvu na mafuta yake yanaisha tu na zitazimika tu, na itabakia ile nuru samawati wal ardh. Subhanaka ya Rabb, Allahu nuru samawati wal ardh. Na nuru yake unaitaka nuru yake ndio hii hidayah ya Qurani, nuru ya Allah. Kila kitu chake hidayah ni nuru ya Mwenyezi Mungu, anakuonyesha njia. Lakini leo jua ni nuru kwa ajili ya maisha yako, lakini Qurani inataka ghidha ruh, chakula cha roho, ili upate nini? Nuru, mwangaza, nurun ala nur, yahdi Allahu linurihi man yasha. Mwenyezi Mungu anaahidi kwa nuru yake kwa mtakaye. Allahumma ja'alna min alladhina yahtaduna binuri llahi insha Allah. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Insha Allah tutaendelea zaidi kuelezea hivi viapo. Wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.